Kullu tayrin yatiru bijanahaihi, kila ndege huruka kwa ubao wake. Huu ni ubawa wa Sheikh Salam Sheikh Abdallah bin Muhammad, na wewe sasa uje uruke kwa ubao wako. Ulikuwa tuna ubao wa Qur'ani, sasa tunaingia katika ubao wa mawaidha kutoka kwa Sheikh Abdallah bin Muhammad ambaye ni imamu wa msikiti wa Mtoro. Tunaomba tusogee karibu kama tuko mbali kule, ili mhadhiri akiona watu wamekaa vizuri na yeye huwa anapata hamasa nzuri ya kuzungumza. Tusiwe mbali sana tukawa tunachungulia na nini, tusogee mbele hapa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika tumekusanyika katika siku ambazo zinanasibishwa na kuanza kwa tarehe ya Kiislamu, na ndio maana unwan au mada ama topic ya muhadhara wetu itakuwa ni hijra ama hijria, ili kuweza kuelewa na kutambua nini asili ya jambo hili na kwa nini limekubalika katika umma wa Kiislamu tangu wakati huo mpaka leo, na wala halikuambiwa kama ni bid'a wala khurafu wala chochote, hali ya kuwa ni jambo ama ni kitu ambacho wakati wa Bwana Mtume hakikuwepo. Tutaangalia tukio hili na kujifunza baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika tukio zima hili. Kwanza, kwa nini Waislamu wakiongozwa na masahaba wakaamua kuanzisha tarehe ya Kiislamu? Tuelewe tarehe hii haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallam, wala wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq ambaye ni Khalifa Rasul sallam. Jambo hili halikuwepo. Hapakuwa pakijulikana kitu tarehe ya hijra haikuwepo. Kwa nini imekuja? Imekuja wakati wa khalifa wa pili Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ndipo jambo hili lilipoanza. Wakati Uislamu ulikuwa unapanuka na kutanuka katika sehemu chungu zima, kulikuwa kuna futuhat, yani miji inaingizwa katika Uislamu, miji chungu zima, miji ya Kifursi, sehemu za Masri na sehemu nyingine zinaingiza katika Uislamu wakati wa Sayyidina Umar. Ni kipindi ambacho Uislamu ulienea mno katika wakati wake. Ikawa Waislamu kila wanapokwenda pahala, wale masahaba ndio wanatambaa kule katika sehemu zile, wale watu ambao walikuwa chini ya Bwana Mtume katika uhai wake. Wakaenda kule, wanakuwa wanatawala. Sasa wanataka kuripoti habari za Uislamu na kuchukua taarifa muhimu na kuchukua maelekezo na amri kutoka kwa khalifa wa Bwana Mtume ambaye Sayyidina Umar. Jambo hili likawa gumu kwa sababu sasa inabidi mtu apande farasi, pengine achukue siku tatu, pengine siku nne, afike mpaka kule aseme, amkute Sayyidina Umar yupo na pengine hayupo, kenda pahala pengine, kenda pahala kadha, pahala kadha. Ikawa ngumu. Ndio wakatizama kule wanakokwenda, wakakuta kwamba viongozi ama wakazi wa sehemu zile wana tarehe zao wanazotumia. Wao Waarabu wakati huo na wakati wa kabla Uislamu walikuwa wakitumia tarehe kutokana na matukio, mwaka wa tembo, Vita vya fulani, vita fulani, unasema hivi. Lakini baada ya Uislamu kupanuka, wakakuta kwamba watu wanatumia tarehe kutokana na matukio makubwa yaliyowapata viongozi wao. Kwa mfano, tarehe ya Kikristo tangu alipokufa Nabii Isa wakaanza kuhesabu, ndio maana inaitwa AD, after death na kadhalika. Masahaba wakafanya shura ama ushauriano wa kujua sasa tuanze vipi na sisi tunababaika katika tarehe zetu. Wakatoa rai, labda tuanze siku ambayo Bwana Mtume alipewa utume. Wengine wakasema hapana, tuanze siku ambayo Qur'ani ilianza kushuka. Wengine akasema hapana, tuanze siku ambayo Bwana Mtume aliingia Madina. Wengine wakasema hapana, tuanze siku ambayo Bwana Mtume alihama Maka kwenda Madina. Zikapimwa akwali hizi nyingi tu zilizotoka pale, mwisho kabisa ikapatikana kauli moja ambayo Saidina Umar aliitilia nguvu kwamba tukio kubwa katika Uislamu ni tukio lililosababishwa kupatikana kwa serikali ya Kiislamu. Islamic State ilianza kupatikana kwa Bwana Mtume kuhama Maka kuhamia Madina. Mtume anaingia Madina tayari kishakuwa raisi, anaambiwa sema utakalo, amrisha utakacho, unachoamrisha kitatekelezwa na utakalolisema litasikilizwa. Tayari Bwana Mtume ameshakuwa amita, Bwana Mtume ameshakuwa kiongozi, ana serikali yake kamili. Sasa anajenga jambo la kwanza kabisa Bwana Mtume Madina, ndio maana akajenga msikiti na wala hakujenga nyumba yake, kwa sababu msikiti ni state house ya Uislamu. Raisi hawezi kuwa rais bila kuwa na ofisi na state house na sehemu ya kukaa na watu. Ndio maana Bwana Mtume jambo la kwanza kabisa kuingia Madina, kwa sababu tayari kishakuwa kiongozi, akasema ujengwe msikiti pale pahala ambapo kila mtu anapajua kwa mujibu wa historia inavyosema. Kwa hivyo tukio hili ndilo la kuanzishwa kwa tarehe ya Kiislamu. Tujiulize, kwa nini masahaba wote waliunga mkono kauli hii? Kwa sababu ni kauli ambayo iliungwa mkono sana na Sayyidina Umar, ambaye mtume wa Mwenyezi Mungu alisema kwamba Mwenyezi Mungu amejalia haki katika ulimi wa Sayyidina Umar. Ndio maana Sayyidina Umar jambo hili alivyolisema tu, masahaba wote kwa umoja wao wakalikubali, wakalifanyia kazi, na kuanzia siku ile wakaanza kuhesabu toka siku ile ambayo Bwana Mtume alihama Maka kuhamia Madina, ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa nini yeye Bwana Mtume alihama Maka? Maka ni mji ambao Bwana Mtume mara nyingi alikuwa anasema Maka ni mji ambao ninaupenda na mimi unanipenda na mimi ninaupenda. Laula ahluka akhrajuki, kama si watu wako kunitoa mimi Maka nisingeliondoka. Mimi napenda mji wa Maka. Na kwa nini makafiri au makureishi wa Maka wakaamua kumtafuta unataka kumuua pamoja na kwamba kawaachia mji? Kwa sababu ikiwa mtu humtaki, akiondoka unasema alhamdulillah, udhia umekwisha, si kishaondoka. Lakini kwa nini makafiri wa Maka wakapanga kutaka kumuua? Na kule kutaka kumuua ndio jambo lililopelekea Bwana Mtume kuhama Maka. Masahaba walianza kuhama mapema baada ya Bwana Mtume kusema kwamba kad ukhbirtu bidari hijratikum ala wa hiya almadina, mimi nimeshafahamishwa sehemu ya kwenda nyinyi kuhama. Sehemu gani hiyo? Ni mji wa Madina, mtahama mhamie Madina. Masahaba wakaanza kuhama taratibu, moja baada moja, wanahama kwa siri kwa siri kwa siri kwa siri. Ikafika kipindi Makureishi wakashtuka, mbona duka fulani halifunguliwi? Labda imekuwa mwenyewe anauma, kwenda nyumbani kwake haikishahama. Mbona fulani hatumuoni kahama? Fulani kila pahala mitaa imeanza kuwa kimya, soko limeanza kuvivia, watu hawaonekani. Kumbe tayari watu wanahama usiku usiku. Wakafika pale akasema kwamba itafika pahala huyu Muhammad mwenyewe atahama. Muhammad akihama kwetu itakuwa tatizo. Hebu jiulize, ikiwa wewe mtu humtaki, huna haja naye, huna shida naye, kwa nini akihama wewe uone tabu?
Maana katika hali ya kawaida mtu kama huna haja naye, huna shida naye, humpendi, hutaki kumsikia, hutaki kumuona, akiondoka unafurahi, udhia umekwisha. Lakini wao wakasema kwamba huyu asijakahama. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume angehama Maka, Mayahudi washirikina na kufaru Maka wangepata hasara namna tatu. Walikuwa washaangalia tayari, walikuwa na hasara namna tatu: hasara ya kisiasa, hasara ya kijamii na hasara ya kiuchumi. Hasara namna tatu, watapata hasara namna tatu. Hasara ya kwanza ya kijamii, wakasema kwamba huyu Muhammad ni kiongozi mzuri, anajua kumobilize watu, anajua kuwapanga watu, anajua kuwapeleka watu katika njia anayoitaka, na watu wakamsikiliza na wakaenda vile anavyotaka yeye. Tukimwachia huyu, kama atakwenda Madina atapata watu, ana watu ambao ni wajibikaji. Wale masahaba vile vile walikuwa na sifa kuwajibika, walikuwa ni watu ambao wakisema jambo fulani tumekubali, wamekubali kweli. Sasa tukimwachia huyu, jamii itakuja chini yetu sisi, na kule jamii itajengeka, itakuwa kubwa sana, sisi tutakuwa tumeporomoka na tumedharaulika. Hii upande wa kijamii. Ama kisiasa, walijua kwamba Mtume ana nguvu nyingi na uwezo wa kupanga mambo, na watu wa Madina ambao makabila mawili makubwa, Aus na Khazraj, walikuwa miaka mingi wanapigana wao kwa wao. Sasa ikiwa watampata kiongozi kama Muhammad akakaa nao, watakuwa wakali mara mbili wa vita, wakitugeukia watatumaliza. Hii ni hasara ya pili. Ama hasara ya tatu ambayo ni hasara ya kiuchumi, wakasema kwamba location ama pahala ambapo mji wa Madina upo ni pahala ambapo sisi muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu ni business center ambayo sisi tunapita Madina kwenda Sham kufanya biashara. Biashara zote za mji wa Maka zapitia Madina kwenda Sham na sehemu nyingine. Ikiwa Muhammad atafanya makazi Madina akaweka serikali yake, sisi tutakufa kiuchumi hapa, kwa sababu tutakuwa hatuna pahala pa kupita wala namna ya kwenda kufikia lengo letu ambalo tumelikubalia. Kwa hivi ndipo sasa hapa wakapanga mpango maalum wa kumuua Muhammad na kummaliza kabisa kabisa. Hapa ndipo inapokuja mada yetu hasa ya hijra. Ilitokeaje? Ikapigwa mbiu wa mgambo, wakasema viongozi wote twataka wahudhurie. Wakahudhuria viongozi wote wa makabila makubwa saba ya Kikureish ambao ni Bani Makhzum, Bani Adnan, Bani Abdul Shamsi, Bani Abduddar, Bani Asad, Bani Sahm na Bani Jumah. Wakahudhuria viongozi 14, wale top wakubwa wakubwa wale 14. Shukran. Wale viongozi wakubwa wakubwa wa makabila yote saba wakahudhuria. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye hakuhudhuria katika viongozi. Wewe fikiria, wahudhurie pahala viongozi wote wakubwa wa nchi kwa sababu ya kukaa kikao kwa mtu mmoja tu ambaye hata hana nchi. Wakahudhuria katika nyumba yao maarufu ikiitwa Darun Nadwa, Daru An-Nadwa, nyumba ambayo wanakaa ndani yake na kufanya mikutano yao na kushauriana. Katika mkutano huu alihudhuria Abu Jahl ambaye alikuwa ni chairman, mwenyekiti. Yeye Abu Jahli aliwakilisha kabila la Bani Makhzum. Kadhalika alihudhuria Jubair ibn Mut'im na Tu'ma ibn Adi na Walharith ibn Amir. Hawa waliwakilisha kabila ya Bani Naufal ibn Abd Manaf. Kadhalika alihudhuria Shaiba na ndugu yake Utba, watoto wa Rabia. Wao pamoja na Abu Sufyan waliwakilisha kabila la Bani Abd Shams ibn Abd Manaf. Kadhalika alikuwepo An-Nadhr ibn al-Harith ambaye aliwakilisha Bani Abd Dar. Alikuwepo Abu al-Bukhturi. Abu al-Bukhturi vile vile katika watu wenye akili sana, yeye aliwakilisha kabila ya Zama ya Bani Asad. Na kadhalik alikuwepo Nubaih wa Munabbih ibn Hajjaj, au kabila alikuwa al-Hajjaj, walikuwa wamewakilisha Bani Sahm, babako al-Hajjaj.
Na alikuwepo vile vile Umayya ibn Khalaf, yeye aliwakilisha Bani Jumah. Kwa utakuta waliwakilisha pale wakubwa wote wa mji wa Makka. Hakuna mtu ambaye ameoppose jambo lile. Watu wote walikubali kwamba Muhammad ni tatizo katika mji wetu, tumfanyie mpango tummalize. Wakaingia ndani, wakakaa kikao chao, wakaanza kupanga mipango yao. Kabla mlango haujafungwa, akatokezea mzee mmoja, mtu mzima na ana madevu mengi, vikasimama mlangoni. Wakashangaa, mani sheikh, wanaulizana, ndo nani tena jamani huyu mzee? Wakasema ana akhukum, akasema yule bwana, ana akhukum sheikhun minan najdi sami'tu, anasema mimi ni ndugu yenu, nimesikia habari yenu hii, mna matatizo, nimetoka Najdi upande hizo mbali, nimetoka huko, nimesikia kuna tatizo, ndo nimekuja kukusaidieni na mimi. Na wale kwa sababu akili zao zimeshakuwa mbovu wakakubali jambo lile. Yule bwana akaingia akakaa kitini kama wengine, hali ya kuwa yule alikuwa ni Ibilisi. Yule alikuwa ni Ibilisi ambaye amekuja kushirikiana na Firaun hadhihi al-umma ili kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kikao kikaanza. Kumbuka mwenyekiti wa kikao ni Abu Jahal, mtu ambaye ana roho ngumu, ana mdomo mchafu, ana macho mabaya, maneno yake kama sumu. Akakaa pale, kikao kikaanza. Akawaambia wale mabwana, sasa mnasemaje? Nini tufanye kwa ajili ya tatizo hili ambalo limetukabili? Abu Jahali akasema, mimi kama mwenyekiti kwanza ninatoa indhari, ninatoa ilani, ninatoa jambo ambalo kila mtu alijue. Akasema nini? Akasema arju an yakuna alkalamu fi sha'ni Muhammadin sirra hatta la yasma'u ilahu Muhammadin ma naqulu fayukhbira Muhammada. Akasema arju, natarajia, an yakuna kalamun, yawe mazungumzo yetu hapa juu ya Muhammad siri, yawe siri. Kwa nini siri? Hatta la yasma'u ilahu Muhammadin, mpaka asije akasikia Mungu wa Muhammad, fayukhbiru Muhammada, akampelekea habari Muhammad. Maanake Mungu wa Muhammad inaonekana anasikia sana maneno. Sasa jamani, nasema kabisa haya mambo yawe siri kubwa, top secret, asije akasikia Mungu wa nani? Mungu wa Muhammad, akampelekea habari Muhammad. Kasahau maskini Abu Jahli, kasahau kwamba Mwenyezi Mungu anasema am abramu amra fa inna mubrimuna. Qur'ani hii inasema hivi katika sura Az-Zukhruf aya 79-80. Allah anasema am abramu amra, au wao wanadamu ndio wanapanga mambo, fa inna mubrimuna, sisi ndio wenye kupanga mambo. Mwenyezi Mungu anasema am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, au wanadhani kwamba sisi hatusikii minong'ono yao. Maanake kuna siri ya watu wawili watatu na kuna mnong'ono. Au wanadhani kwamba sisi hatusikii minong'ono yao. Wanasema Allah akasema bala warusuluna ladaihim yaktubuna, sivyo hivyo tena, wajumbe wetu, mitume wetu, malaika wetu, wajumbe wako karibu, wanayaandika yote wanadamu wanayofanya. Kwa hiyo indhari ya Abu Jahli ilikuwa ni maneno ya upuzi ambayo hayaingia akilini kwa mtu mwenye kumjua Mwenyezi Mungu. Ikatoka rai ya Abul Asad, akatoa rai kwamba mimi ninaona tumfunge katika chumba halafu tumuache kama tulivyoacha baadhi ya watu. Kuna watu zamani akifanya makosa mtu anatiwa katika chumba, anafungwa, anaachwa kwa njaa, mpaka anakufa kwa njaa na kiu. Kafungwa, anakufa kwa njaa na kiu. Tufanye hivi. Pale pale Sheikh min an-Najdi, Ibilisi akanyosha mkono akasema, ma hadha birra'i, mimi sioni kwamba jambo la maana hili. Huyu bwana mkimfunga huyu, watakuja watu wake katika kila namna, watamtoa tu, haiwezekani kabisa. Pale Abu Jahal ndio mwenyekiti, anawatazama usoni wale watu, anawatisha kwa macho hivi, leteni rai, leteni fikra.
Akatoa, akaonyesha kidole Abul Bukhtari, akasema mimi nadhani huyu bwana tumfukuze, tumtolee mbali mji kwetu. Sasa atajua mwenyewe tena, akaenda Sham, akaenda Yaman, atajua mwenyewe, sisi tutakuwa tumestarehe na dhiki yake. Akanyosha tena kidole Sheikhun min Najd, Ibilisi akasema hapana, huyu mkimtoa hapa ndo mmempa uhuru. Atakwenda pahala huyu, atakwenda kuorganize watu, atafanya mji mpaka atafanya nchi, atakuja kukumalizeni nyote. Mimi sioni kama ni raya hapa. Sasa Abu Jahali ambao ndio chief, mwenyekiti wa kamati ile, akainama chini akafikiri, kisha akafikiri kama mtu ambaye anaona kwamba watoto hawa watu wazima wanaleta hoja za kitoto toto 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 toto. Anasema, akakunja uso kisha akakunjua, akasema mimi nina rai. Ibilisi akamwambia naam, leta rai yako. Abu Jahali akasema mimi ninaona tumuue, tumuue basi ndo njia. Lakini tumuue vipi? Tukimuua ndugu zake wa kabila lake watakuja kudai fidia na itakuwa tunauana sie kwa sisi. Lazima tuwe na mpango maalumu, kwa maneno ya kisasa, mpango endelevu ambao mwisho tutakuwa hatujuti. Kama tutamuua, tutafute namna ya kumuua ambao mwisho utakuwa hakuna lawama. Hapa sasa Abu Jahali akatoa namna ya kumuua. Ndio akasema kwamba watoke vijana maalum katika kila kabila. Kila kabila atoke kijana mmoja ambaye shababi kweli kweli, wachaguliwe kijana kikweli kweli, hasa aloiva. Na zamani vijana walikuwepo, kijana anashinda katika anashinda majangwani siku mbili tatu, analisha wanyama, anatembea miguu chini, anajikata hivi, miguu yote imeitwa masuguru, kazi kutwa anatunga tunga shabaha tu, anatembea na mshare. Vijana walikuwa na nguvu kweli kweli, sio vijana wa kisasa. Vijana wa kisasa mikono yao yote laini kwa sababu ya kubonyeza kompyuta. Kwisha. Wale mikono migumu kwa sababu ya kushika kamba za wanyama. Miguu yote na alama. Kijana sasa hivi mguu kama una alama kaumia mpirani. Mguu wake na mguu wa unopakwa hina ni sawa sawa. Hakuna tofauti yote. Akitoka nyumbani anapanda daladala, anapanda gari, anakwenda skuli, ana gari anashuka mlangoni kwa skuli, anaingia skuli huyo akaingia. Akitaka kuona mazoezi ndio kaenda gym, ndio mazoezi. Kwa hiyo kijana wa kisasa kwa kifupi hakuna kitu. Hakuna kitu. Wakakubaliana rai ile. Pale sasa Ibilisi wanasema waje wa inda idhin, na hapo sasa hazza ibilisu ra'sahu, Ibilisi sasa akatikisa kichwa ajaban wa tarban, kwamba what a fantastic idea, ajaban, what a fantastic idea, yani ma ahsana ar-ra'yi, ajaban wa tarban, na kuridhika, mashallah. Sasa Abu Jahali umekuja na rai nzuri. Hii ndo rai. Hawa ndo watu ambao tunawataka sisi, watu wenye mtazamo, watu wenye muono. Na Abu Jahali alikuwa na hikma kweli, na ndio maana alikuwa akiitwa Abul Hakam kwa hikma zake. Basi Abu Jahali akaeleza sasa, kwa hivyo wachaguliwe vijana, kila kabila kijana mmoja, wale walioshiba kabisa, wenye kujua vita, wapangwe vizuri, wende katika nyumba yako akamvizie, akimkuta wote kwa pamoja wamchome pigo moja tu kila mmoja. Alafu itakuwa hakuna lawama, itakuwa hakuna lawama, watu wote wameua. Na wanasema Swahili kwamba msiba kifo cha jamaa, msiji msiba wa jamaa harusi, kitu kama hivyo nasema wenyewe. Msiba wa jamaa harusi, kuna msemo kama hivi kwamba jambo lilikuwa kila mtu kalipata, basi inakuwa tena sio issue. Sasa wakakubaliana hivi. Kisha baada ya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na tuhadithia, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirina. Muhammad, kumbuka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, waliofanyia hila na vitimbi wale waliokufuru. Wakafanya nini? Wakasema liyuthbituka, kwanza wakufunge. Na Mtume akasema al-kufru millatun wahida, ukafiri ni namna moja tu. Mambo haya matatu ambayo makafiri waliyasema, rai walizotoa tangu wakati huo mpaka leo ndio yanatumika ulimwengu mzima. Leo hii akionekana mtu tatizo katika nchi, akionekana tatizo katika nchi, ana mtazamo mbaya, ana mawazo ambayo hayaendani na matakwa ya nchi ya serikali, wanafanya moja katika mambo matatu. Ama wanamwambia wewe si raia, si raia, ndio ile yukhrijuka, wanamfukuza. Anaambiwa wewe raia wa Kongo. Kongo sijapata kwenda maisha yangu, wewe raia wa Kongo bana, wewe Kongo ndio anapelekwa. Aambiwe wewe Mngazija, Ngazija mimi hata sijui, wewe ndio huko huko kwenu. Aambiwe wewe Makonde, ndio haya iliyokuwepo kama alifanyiwa Sheikh Kurwa. Kadhalika liyuthbituka au wakufunge. Wangapi wako jela mashekhe, viongozi? Si jambo la siri. Kwa hiyo mambo matatu, ama wakufunge, ama wakufukuze, ama wakuue. Na wangapi wangapi wameuawa? Mtume akasema al-kufru millatun wahida, ukafiri ni sampuli moja tu tangu zama hizo mpaka leo. Hawana namna tatu, wakufunge, wakufukuze au wakuue, hamna namna tatu. Kwa hiyo mambo haya walipokubaliana, Mwenyezi Mungu alisema am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, au wanadhani kwamba si hatusikii wanafanya. Inna Allaha ya'lamu kulla shay, Mwenyezi Mungu kwa hakika anajua kila kitu, kila kinachotendeka anakijua. Yale Mwenyezi Mungu alikuwa maneno anasikia. Mwenyezi Mungu ya'lamu almustahil wa ya'lamu alwajib wa ya'lamu almumkin. Ya'lamu, Mwenyezi Mungu alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Yani Mwenyezi Mungu anajua yaliyofanyika na anajua yaliyokuwa hajafanyika na anajua yaliyokuwa hajafanyika kama atafanyika atakuwa vipi. Allah anajua yote, anajua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haikuwa siri tena kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hapa sasa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, waliofanyia vitimbi wale waliokufuru wakafanya mambo haya. Katika aya nyingine Allah anasema wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anapindua. Katika tafsiri aya hii sio yamkuruna wayamkurullah, maana wanafanya vitimbi na Allah anafanya vitimbi, Mwenyezi Mungu afanye vitimbi bwana, utakuwa umekosea. Aya hii katika sura An-Nahli 50-51 Allah anasema wamakaru makran wa makarna makran, wanafanya vitimbi na sisi tunapindua vitimbi, ndio maana yake. Wamakaru makran wa makarna makran, wanafanya vitimbi na sisi tunapindua vitimbi vyao. Wallahu wa hum la shuruna, wao hawana habari. Fanzur kaifa kana aqibatu, angalia sasa nini mwisho wa mambo haya, aqibatu makrihim, mwisho wa mambo yao. Kwa ndugu zangu, mambo matatu tu. Walivyomaliza mpango wao ule, sasa mpango ukaenda katika the second stage au second phase, yani minan niqashi ila tanfidh, yani ana al-amru minan niqashi ila tanfidh, yani issue imetoka katika mkutano sasa inakwenda katika to be executed, mpango ufanyike sasa kwamba Muhammad auawe. Sasa wakasema jamani, lazima tuchague watu wa kutekeleza mpango huu, na achaguliwe mtu ambaye hatumtilii shaka maneno yake, achaguliwe mtu ambaye ana msimamo, mtu ambaye hatetereki, mtu ambaye kuua kwake jambo dogo sana, mtu ambaye roho yake ngumu, mtu ambaye kwake batili ndio inakubalika. Wakasema hapa tunavyoona sisi, wewe Abu Jahal ndio unaelekea kuwa kiongozi wa mpango huu wa kumuua Muhammad. Sallu ala nabi. Abu Jahali akachaguliwa kuwa ni kiongozi wa watu ambao wanakwenda kufanya execution, mpango wa kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa walivyochaguliwa walikuwa ni watu kiasi cha 11 wakiongozwa na Abu Jahali. Mwingine alikuwa Al-Hakam ibn al-As, mwingine alikuwa Uqba ibn Abi Mu'ayyat, mwingine alikuwa An-Nadhr ibn al-Harith, mwingine alikuwa Zam'a ibn al-Aswad, mwingine alikuwa Ta'ima ibn Adi, mwingine alikuwa Ubay ibn Khalaf, mwingine alikuwa Abu Lahabi. Angalia ami yake bwana Mtume yumo katika elite team, katika ile SWAT, special force team ya kwenda kumuua Mtume sallam. Na mwingine alikuwa Nabihi na alikuwa Munabihi vile vile. Hawa ni watu ambao walichaguliwa kwa ajili ya execution, yani ni timu kwa ajili ya kutekeleza mpango wa kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Basi wakatoka. Abu Jahli akachukua timu ile, yeye ndo Chief Executive Officer. Abu Jahli ndo Chief Executive Officer wa kuona jambo lile linafanyika, to implement, kulitekeleza jambo ambalo limekwisha pangwa. Na huku anawatisha na anazunguka kwa sababu yeye ndo kiongozi. Anahakikisha kwamba kila mmoja yuko fiti, hajaregea regea, yuko vizuri sana na yuko sawa. Basi wakakusanyika vijana hawa. Wakati huo huo Jibril anakwenda kwa Bwana Mtume, anakwenda kumpa habari. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kila lile ambalo limekuwa likizungumzwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika sehemu nyingine anasema ala ya'lamu man khalaqa, hivyo asijue Mwenyezi Mungu naye ndio aliumba kila kitu. Yaani wewe kakuumba wewe akakupa na sauti ya kusema uongee, yeye asijue. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, hivi asijue aliyeumba kila kitu na ana habari ya kila kitu? Haiwezekani, haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Mtume Muhammad habari ya kila kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Na sasa akampa ruhusa, akamwambia sasa ninakuruhusu kuhamia Madina. Hii ilikuwa ni siku ya Alhamisi wakati wa mchana baada ya mkutano kumalizika. Bwana Mtume alipewa habari na Jibril, mkutano umekwisha. Pale pale Bwana Mtume akafunga safari baada ya dhuhuri saa 7 saa 8 hivi, akafunga safari akaenda kwa Saidina Abubakar, akaenda kumpa habari. Akaingia ndani, na siku hizo ilikuwa sio kama sasa. Siku hizo ilikuwa ikifika mchana hakuna kwenda kwa mtu, watu wote wanapumzika mchana. Baada ya dhuhuri watu wanapumzika kwa ajili ya kujitayarisha na kazi za jioni. Watu wanapumzika, wanapata kailula. Basi Bwana Mtume alipofika kwa Saidina Abubakar, Mama Aisha anasema nilivyomuona Mtume alivyokuja nikajua kwamba huyu mji aliokuja huu si mji wa kawaida, lazima kuna ishu kubwa, si kawaida. Kwanza wakati wenyewe sio, pili kaja ana haraka mahanika hamanika, na kufika tu akamwambia Abubakar, ya Aba Bakar ukhruj man fi baitika, hebu tuna maongezi, tuna top secret, watoe watu nyumbani kwako. Abubakar akamwambia waliokuwa nyumbani kwangu wote ni watu wako, walio nyumbani kwangu wote ni watu wako. Maneno makubwa haya yana maana kubwa sana. Basi Bwana Mtume akaingia ndani sasa, akamwambia bwana, nimesharuhusiwa kuhama. Pale pale Abubakar akamwambia, utakwenda na mimi? Mtume akamwambia ndio. Abubakar akaanza kulia kwa furaha. Mama Aisha anasema sikupata kumuona baba yangu akilia kwa furaha, lakini sikupata kumuona mtu yoyote akilia kwa furaha zaidi ya siku ile. Machozi ya furaha. Kuna tofauti ya machozi ya furaha na machozi ya huzuni. Kuna tofauti. Machozi ya huzuni yanakuwa ya moto. Kilia mtu kwa huzuni kwa machozi ya moto, lakini ya machozi ya furaha yanakuwa machozi baridi, yanakuwa baridi. Abubakar akalia, akalia. Na pale pale Sayyidina Abubakar akaanza kutoa mpango mzima kwa ajili ya safari. Akamwambia sasa mimi nasema hivi, kama ni hivi kuna farasi wawili, uchague mmoja wako mmoja wangu. Mtume Muhammad akamwambia nimekubali, lakini farasi utanipa kwa thamani yake, mimi sipendi kupewa vitu bure bure. Angalia kiongozi, utanipa kwa thamani yake, mimi sipendi kupewa vitu hivi hivi bure bure. Vile vile Abubakar akamwambia vile vile nimetayarisha binti yangu huyu Asma ambaye atakuwa akichukua chakula kutuletea pahala ambapo tunakwenda, tutakwenda kaa pahala. Zamani Abubakar alikuwa ameshapanga mpango kabambe katika akili yake kwamba tutaondoka hapa, Muda wa moto kiasi kadha, kuna pahala kadha katika ardhi Thauri, tutaingia hapo, tutakaa, tutajificha. Asma atakuwa akileta chakula na kadhalika. Mchungaji wangu akiitwa Amr ibn Fuhair atakuwa akileta maji na maziwa, anapita pale na wanyama wake, anawakama, anatugaia, tunakunywa. Kadhalika mwanangu Abdallah atakuwa anakuja kulala na sisi usiku, na asubuhi anaamka alfajiri, anarudi Maka, anakwenda kupekesheni na kusikiliza kujua nini kinaendelea. Saa mbili mbili usiku anakuja hapa anatuambia leo kuna kitu kadha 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 kadha, mwanangu Abdallah. Na kadhalika. Akasema Abubakar, namkodi mchungaji Bedui akiitwa Abdallah ibn Uraika, akampa dinari 300, dinar 300 kwa ajili ya kuwaongoza njia ambazo si za kawaida. Manake leo hii kama wataka kwenda Kibaha, basi kila mtu anajua utapita njia hii, lakini kumbe kuna njia nyingine si za kawaida, mwituni kwa mwituni watu wanapita. Akajua Abubakar kwamba kama tutahama tutapitia njia hii maarufu ya Yaman kwenda kule, watatukamata njiani hawa, lazima tutafute njia ambayo haifikiriki. Ndio maana Sayyidina Abubakar akapanga mpango kabambe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Bwana Mtume pale akaondoka. Sasa akarudi wapi? Nyumbani kwake. Akaenda akamwambia nduguye Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akamwambia, ndugu yangu, nataka leo uje ulale katika kitanda changu na ujifunike shuka yangu. Ali akauliza, leo kaka, labda unanipromote ama vipi? Mbona sielewi kwa nini? Akamwambia, kwa sababu watu wanataka kuniua. Ndio wanataka kuniua, kwa hivyo wewe uje ulale. Ingelikuwa ni mtu kama mimi au wewe mwenye imani chache, ningesema ala, sasa unataka mimi ndo niuawe, sio? Ama sivyo jamani? Kwa sababu nitakuuawa. Wewe unataka mimi nilale pale kwa sababu unataka kufanya nini? Kuuawa. Na bwana Mtume hajamficha. Saidina Ali akasema, nafsi fidaa laka ya Rasulullah, mimi nimejitolea kwa ajili yako, nitalala. Na huyu ndo mtu wa kwanza kujitolea kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa akamwambia mambo mawili matatu pale. Akamwambia, mimi nitaondoka, lakini kuna hizi pesa za fulani, amana ya fulani, kwa sababu bwana Mtume pale Maka alikuwa akijulikana kwamba as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Alikuwa na amana za watu, hawezi kuondoka hivi kinyemela, bubu akaondoka, ile kesi itageuka, itakuwa sakana, itakuwa mwizi. Kesi itageuka, itakuwa mwizi. Na hapa tunajifundisha jambo moja kubwa sana. Sisi Waislamu wa leo, katika jambo ambalo tumelikosa ni uaminifu. Hatuna uaminifu. Angalia mtume wetu ana uaminifu mpaka kwa watu ambao wataka kumuua, lakini bado ana uaminifu kwao. Watu ambao wanataka kumdhuru, watu wanataka kumuua, yeye bado ana uaminifu kwao. Kamuacha Ali, akamwachia amana za watu. Allah anasema, wama kana linabiyin an yaghulla waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Haiwezekani kwa mtume kughushi, kuchukua mali kwa ujanja ujanja. Na si mtume tu, mtu yoyote mwingine ambaye atachukua mali za watu kwa ujanja ujanja, siku ya kiyama atazileta. Ndugu zangu, nyinyi mashahidi, viongozi wangapi? Achanani ni sisi Waislamu wa kawaida. Viongozi wangapi wetu wa Kiislamu leo wanakula mali za misikiti? Wangapi? Nyinyi wenyewe mashahidi. Au ninazua jamani? Msiniachie peke yangu tafadhalini. Sisemi Kichina, nasema Kiswahili. Nasema hivi, nyie washahidi, viongozi wangapi? Mpaka rais John Pombe Magufuli kasema atasaidia mali za Waislamu kurudishwa. Aloziiba nani kama si Waislamu? Naam? Waislamu. Hivi mnadhani kiongozi kama huyu kweli atatufikisha tunapokwenda huyu? Hatufikishi bana. Siku hizi bana, imamu anaiba tena, mkimkamata anatumia hoja Qur'ani bana. Qur'ani anatumia kuiba. Hajapata kusikia nyinyi? Nitakupeni moja basi. Zimechangwa pesa, imamu kachukua pesa kati ya mfukoni kaenda kawalea mke wa pili huko. Sallu ala nabi.
Sasa bwana jamaa unakuja bwana shekhe vipi? Pamoja na kwamba shekhe wetu umefanya sunna, mashaallah fanya sunna, lakini mbona mfuko huko chini wa msikiti? Anasema kwani vipi? Imam kwa mkali tena anatoa macho tafikiri anakaba roho. Imam, pesa zile umechukua? Ndio umechukua. Mnasemaje? Sasa imam, lakini zile pesa si za msikiti. Nyie mnasoma Qur'ani nyie? Sasa tunasoma. Mnajua surati Tauba? Tunaijua. Allah anasema nini? Anasema innamas sadaqat lilfuqara wal masakini wal amilina alaiha. Tafsiri mnaijua? Sheikh anawaambia wale maamuma. Allah anasema hizi sadaka amekusanya hizi ni za masikini na mafakiri na wale wanaofanyia kazi. Sasa mimi nafanya kazi wapi? Innama sadaqatu lilfuqarai wal masakina wal amilina alaiha. Allah anasema hakika, Sheikh ana tafsiri ya uongo, lakini sasa tuchukue vile alivyosema. Hizi sadaka hizi wanapewa nani? Mafakiri, masikini na wale wanaozifanyia kazi. Jamani, mimi si imamu wenu. Sasa nakufanyeni kazi kuswalisheni hapa. Sijui mnanifahamu sijui? Maamuma wanakamati wote vinywa wazi. Sheikh anaiba alafu anatoka na aya Qur'ani. Utamwambia nini? Wallahi nakufuru. Aya inasema inna masadaqat. Hakika sadaka maana aya ile maana yake hakika zaka, sio sadaka hizi. Sio maana yake. Inna masadaqat maana yake ile kusudiwa pale ni nini? Ni zaka. Wanapewa watu wa namna nane. Sio namna hii. Sasa ndo habari zetu shekhe hizi. Watu ndio wanavyoiba hivi. Kwa hivi ndugu zangu, Mtume alikataa kuchukua mali za watu ambao wataka kumuua. Na wako Waislamu wengine wanaiba mali ya serikali, wanasema kwamba bwana we, chukua chako mapema bwana we, anachukua. Mali ya serikali anachukua. Anaiba. Na nadhani kwamba sahaba mmoja alitumwa na bwana Mtume kwenda kukusanya zaka na mambo mengine. Akusanya kusanya, sasa kuna mtu mmoja kule akampa zawadi. Hii yako, akachukua zawadi akaja nayo. Katika kurudisha bwana Mtume, sasa mbona hii hujaleta? Hii yangu hii. Yako mpata wapi? Nimepewa zawadi kule. Akaambia sasa ungelikaa nyumbani kwenu na mke wako na wanao, hii ungeipata hii? Nisingeipata, kwa hiyo sio yako hiyo. Mali ya nani? Waislamu. Jamani, tunaelewana sijui? Amana imepotea jamani, ndugu zangu. Amana imepotea. Tena imepotea katika hali mbaya sana, kwa mpaka misikitini, misikiti mingi na kesi mahakamani. Kisa nini? Amana imepotea. Vipi tutakwenda mbele ikiwa yule ambaye anakuwa anatakiwa aamrishe yeye ndiye mwenye kula? Itakuwa jamani? Tutakwenda kweli? Mlinzi ndo anakula, itakuwaje? Hatuendi mbele. Allah anasema wama kana linabiyyi an yaghulla waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Yeyote yule anayechukua mali ya msikiti, ya kitu kadha, siku ya kiyama atarudisha. Pesa ambazo zachangwa msikitini haramu kuchukua imamu wala maamumu, haramu. Mpaka wale maamumu watakapoambia jamani nye, pesa hizi mnachanga kwa ajili ya huyu muadhini wenu apewe. Akitoa mtu pale, haki ya nani? Muadhini. Lakini sio mnachangishwa, tuambia bana tuna shamba sisi huko. Wapi kwa mnakujua shamba letu liko huko. Ala, baada ya kuchanga watu wanafanya nini? Wanapiga kofi. Ile ni haramun thumma haramun thumma haramun. Mtume hajafanya hivi ndugu zangu. Alimwacha Ali arudishe mali za watu. Tayib, twendeni na safari yetu. Basi bwana Mtume akaingia ndani chumbani kwake akalala. Akalala mpaka kiasi ya wakati wake kama saa 5 5 6. Sasa huu ilikuwa Lailatul Jumaa hiyo. Ile Lailatul Jumaa ambayo asubuhi yake kulikuwa na mkutano wa jamaa wale makafiri. Abu Jahali akaja na timu yake. Jumba likazungukwa. Nyumba ya bwana Mtume. Vijana kwa wamekaa pale, kila mmoja anachemka. Na Abu Jahali kila mara anapita, anakagua watu wake. Leo nataka kuona mambo, leo mimi nataka kuona damu ikimwagika leo mimi. Abu Jahali na anawatisha. Muhammad yuko ndani ya leo tena anasikia. Saa 5 hivi labda 6 tuseme hivi. Bwana Mtume alikuwa na kawaida analala mpaka karibu saa 8 hivi, anaamka, anakwenda katika Kaaba pale anafanya ibada zake. Wakasema sasa hapo atapoamka sisi ndio tutammaliza. Saa 5 6 hivi Bwana Mtume akainuka akatoka nje, jamaa wako pale pale wamezunguka. Akachukua mchanga kapita pale mbele yao. Watu wengine wanakosea katika kisa hicho, wanasema kwamba walikuwa jamaa wamelala. Hawakulala, walilala baada ya Mtume kutoka. Kwa sababu Allah anasema nini? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum, tukawekea kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao, wakawa nini? Wakawa hawaoni. Hivi jamani, mtu aliyolala ana haja ya kuwekewa kizuizi? Mtu aliyolala anawekewa kizuizi? Haikewi. Anawekewa kizuizi mtu mwenye macho yake anaona hivi. Fa akhshaynahum, wakapofoa, fahum la yubsirun, wakawa hawaoni, wakapofolewa wakawa hawaoni. Bwana Mtume akatoka ndani na huko anawanyunyizia mchanga, anawasomea aya hii. Mtume taratibu kiulaini, hakupita dirishani wala hakupita juu ya ukuta, mlango ule ule wako pale pale mlangoni. Mtume akatoka akawanyunyizia mchanga ule. Baada ya pale ile saddan ikawakumba, ndo wakalala sasa. Ile saddan ikawakumba, ndo wakafanya nini? Wakalala. Bwana Mtume kabla hajafika mbali, huku nyuma akatokea mtu akamuona, akapita pale, yeye nyie vipi nyie mnakoja nini hapa? Washuka. Ah, tunamsubiri Muhammad. Mbona katoka hapa? Kakuacheni hapa nyie, katoka enda pale, kakutia na mchanga na nini, ukapiga mchanga pale. Wakapiga chabo kile chabo sio ndani, wakamkuta mtu kalala. Ah, wewe utapita wapi bwana, sisi tuko hapa bwana wewe. Kachungulia pale, amkuta Saidina Ali kalala. Sema ah, wapi bwana, muongo muongo. Sasa ndo wakauweka sasa, wakalala ti mpaka muda wa kufika, wanakuja kushtuliwa na kibaridi cha alfajiri. Wanashtuka, hop, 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 vipi? Wanakwenda ndani kule, hola, jamaa katoka. Fungua fungua hivi, namkuta Saidina Ali. Ah, jamani, mbona tunashtuana namna hii bwana? Mbona vishindo vimekuwa vingi, kuna nini? Wewe Muhammad yuko wapi? Ah, nani? Muhammad, mimi sijui. Mimi sijui bwana. Hujui vipi? Ah, sasa jamani, mimi kwa ni mkewe, ndio maswali kama haya. Mbona ndio basi kakaangu bwana, kwani kuna makosa mtu kulala katika kitanda cha kakake? Kwa sababu Saidina Ali alikuwa ni kijana mjini naye. Mnajua Maka ilikuwa ni center. Mambo yote yako pale. Majibu ya ujuba ujuba, majibu ajabu ajabu, mkato mkato, yote ilikuwa pale pale. Yeye kama ni uoni uweni tu. Na mimi sijui. Twende twende, wakamchukua wakampeleka katika Kaaba wakamfunga. Wakamtikisa tikisa, baada ya saa moja bwana, huyo tutapoteza muda wetu hapa bwana. Bure. Huyu jamaa anakata mitaa, sisi tunashughulika na huyu jamaa. Wakamwacha. Bwana Mtume kumbe usiku ule akatoka na Saidina Abubakar, wakaenda zao, wakafika katika pango lile la maarufu la Ghari Thaur. Kabla ya kuingia Saidina Abubakar inasemekana akaingia yeye kwanza. Akafukuza akatoa toa ma uchafu uchafu, akachana baadhi ya nguo zake, akaziba tundu. Kule majangwani kuna nyoka ambao ni wabaya sana. Akaziba ziba, inasemekana kwamba kuna tundu moja au mbili zikawa hana namna ya kuziba, akaweka mguu kuziba. Kisha bwana Saidina Abubakar akakaa kitako, bwana Mtume akaingia, kachoka, maana hakulala kutwa nzima ile. Akafika pale bwana Mtume akaweka kichwa chake katika paja la Saidina Abubakar akalala. Usingizi ukamchukua. Kalala. Baada ya muda Saidina Abubakar akadonwa na mdudu, labda pengine nge ama nyoka, akagongwa, uchungu mkali sana. Saidina Abubakar kwa heshima bwana Mtume hakulia kwa kutoa sauti kabisa, akawa anagugumia na huku machozi yanamtoka. Machozi yale yakadondoka chini yakamwangukia bwana Mtume. Machozi ya tumesema ya huzuni, machozi yanakuwa ya moto.
Bwana Mtume kashtuka, ma bika ya Bakar, una tatizo gani? Akamwambia mguu. Bwana Mtume akatema mate akapaka sehemu ile mguu, uchungu ukaondoka. Sallu ala nabii. Baada ya hapa msako unaendelea. Wale mabwana sasa wakatangaza wanted, dead or alive, anatafutwa alete hapa mzima ama alete kichwa chake nani? Muhammad na Abu Bakar wanatakiwa hai au wakiwa wamekufa, na batatolewa bakshishi, reward, ujira wa ngamia 100. Na sasa hivi wakati ule ngamia 100 ni kama unapewa kiwanda cha maji, bwana wewe chako hicho ngamia 100, kiwanda kizima. Kila hodari, kila shujaa, kila mwanamme alifungasha safari farasi wake akatoka, anakwenda kumtafuta nani? Kumtafuta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wakatoka mabwana wale makafiri wakamfuata mtu mmoja ambaye ni professional, mwenye kujua, mwenye utaalamu wa kufuata nyayo. Akiangalia unyayo anakuambia huu mnyayo mtu fulani huu. Akaanza kuangalia nyayo zile tangu nyumbani kwa bwana Mtume, moja mbili moja mbili. Bwana akiitwa Abu Kurzi Al-Khuzai. Abu Kurzi Al-Khuzai. Abu Jahli, inasemekana Abu Jahli Abu Lahab mmoja hapo, wakafuatana naye, wanakwenda naye, twende mmoja mguu moja mguu mbili, mguu moja mguu pili, wanakwenda naye. Wakaenda we mpaka wakafika pale pale katika lile nini, pango la Ghar Ath-Thawr. Wakafika pale. Kufika pale, yule bwana Al-Kurzi akasema, mimi naona jamani, hapa pameishia hapa, sioni kama kuna dalili ya nyayo hizi kugeuka, lazima itakuwa watu hao wameingia sehemu hii. Umayya ibn Khalaf alikuwa katika ile timu, ile executive team, timu ya uuaji. Ambia, pumbavu mkubwa wewe, mimi nimedhani wewe mtu unajua, una mtaalamu, unatupeleka mpaka hapo, ataingia nini katika pango kama hili? Tangu nimezaliwa mipango ilikuwa hivi hivi, nani anapenya humu? Angalia Mwenyezi Mungu namna gani anawapofua makafiri. Basi wakati huo wamesimama nje pale, inasemekana ndani Sayyidina Abubakar kakaa hivi, anachungulia kidogo hivi, anaona nyayo za watu, miguu ya watu. Akamwambia, ya Rasulullah, lau nadhara ahadahum tahta qadamihi la raana. Ewe bwana Mtume, kama laiti mmoja wao ataangalia chini chini hivi, angalia katika sawa na magoti yake, atatuona. Bwana Mtume akamwambia Bakar, Abubakar tulia, ya Aba Bakar, inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana. Au akasema ma dhannuka ithnaini Allahu thalithahuma, unawadhania wako wawili, jua watatu wao ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ma'ana, la tahzan, inna Allaha ma'ana, usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Hapa pana maneno kidogo makubwa, lakini muda mdogo. Wakati Saidina Musa alipokuwa anafukuzwa na Firauni, watu wake akamzonga kweli kweli, itakuwaje, tutapita wapi? Kapeleka mpaka baharini pale, tutaingia wapi? Tutakufa sisi. Akaambia nini? Inna ma'iya rabbi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Lakini Mtume Muhammad alisema nini? Inna Allaha ma'ana. Yaqulu Musa inna ma'iya rabbi, wa yaqulu Muhammad inna Allaha ma'ana. Mal farqu baina ma'na wa ma'i? Kuna tofauti gani? Nabii Musa alisema Mwenyezi Mungu yupo pamoja na mimi, Mwenyezi Mungu wangu, na Muhammad alisema kwamba Mwenyezi yupo pamoja na sisi. Maana yake nini? Ni kuonesha kwamba Nabii Musa alikuwa na watu ambao hawakuwa na imani thabiti, na ndio maana kila mara walikuwa wakimshughulisha kwa kuwa hawaamini kile ambacho wanakiona mbele yao. Ama Mtume Muhammad alikuwa na watu ambao thabiti, akasema inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana. Allah anahadithia habari hii ya tukio hili baada ya miaka 9 katika vita vya mwisho ambapo Bwana Mtume amepigana, vita vya Tabuk. Mtume Mwenyezi Mungu alisha aya akasema illa tansuruhu, aya 40 katika surati Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. Kwa nini aya hii ijashuka mwaka wa 9? Swal, tukio litokee leo, kwa mfano 2016, aya hii ije ishuke 2025, miaka 9 baadaye. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anawaambia masahaba wakati ule na anatuambia na sisi vile vile kwamba illa tansuruhu, illa tansuru Muhammad, illa tansuru alislam, nyinyi Waislam kama hamtamnusuru Mtume Muhammad, kama hamtaunusuru Uislam, basi muelewe faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu alishamnusuru tangu wakati alipokuwa one man army. Alikuwa yeye na mtu huyu mmoja, tena alikuwa anafukuzwa wanted man. Thani ithnaini, watu wawili. Idh huma fil ghar idh yaqul li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wakati huo fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu, akamuongezea na maskari. Malaika walishuka malaika. Masahaba Bwana Mtume akakaa katika pango hili kwa muda wa siku 3, toka siku ile ya Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumatatu. Na muda wote huu Abdallah alikuwa anakuja kulala nao na anawaletea habari. Asma anawaletea chakula, Abdallah yule mwingine akishughulika na nini. Kwa hiyo kila mpango mzima ulikuwa umetengenea, mpango mzima mzuri kabisa. Sasa baada ya siku 3 wakatoka sasa, wanakwenda zao Madina. Sayyidina Bakar alikuwa na wasiwasi sana katika njia, alikuwa mara anatazama mbele mara nyuma, mara mbele mara nyuma, ana wasiwasi sana, ana wasiwasi sana. Mtume akamuuliza, mbona una wasiwasi sana? Akamwambia, mimi na wasiwasi, mimi nikifa mimi ni kama mimi, lakini tatizo wewe Mtume Muhammad ukifa wewe, maana yake ni kwamba Uislamu ufanya nini? Umekufa. Tumeelewana eh? Wakafika Quba Jumatatu ile, wakakaa pale vile vile siku 3, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pale Quba ukajengwa msikiti. Siku ya Alhamisi siku ya Ijumaa baada ya sala wakaondoka zao wakaingia Madina. Wakaingia Madina. Mtume wakati huu akiwa na miaka 53 na Sayyidina Bakar akiwa na miaka 51. Hapa sasa kufika Madina kama tunavyojua ndio ukajengwa msikiti ule wa kwanza ambao ni msikiti wa Bwana Mtume. Hapa kabla sikumaliza, hii ndio safari ya hijra from Makkah to Madina. Najaribu kuchunga muda. Kabla sikumaliza niseme kuna baadhi ya masuala yatakuja tuyajibu kabla hayakuja. Kwanza, kwa nini yeye Mtume alihama usiku kwa kujificha, asihame mchana kama alivyohama Saidina Umar bin Khattab? Saidina Umar alihama mchana. Tena kuhama kwake alitoa tangazo kwanza. Sema jamani, mimi alikwenda pale katika ile maskani yao kama kijiwe cha kahawa mfano hivi, mimi kesho ndo ninaondoka na nitaondoka mchana baada ya chakula. Sasa ninasema hivi, mwanamume yote ambaye ataka kumwacha mke wake kizuka au ataka kuacha watoto wake mayatima, basi na anifuate kesho tukutane. Sallu ala nabi. Bwana. Naam. Unajua kuna watu ule ugomvi ananua. Ugomvi ndio maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanallah alimwekea Bwana Mtume watu wa kila namna. Kamwekea Saidina Umar, yeye kakaa pale kutoa nini uamuzi wa haraka haraka. Ikija tatizo nimuue? Mwachie. Nimtie adabu, mwachie. Kama ikawa Abubakar ni mtu wa hikma, psychology. Unajua kitu kadha, unajua kitu kadha, basi hivi na hivi na hivi. Saidina Uthman ni mtu wa upole kabisa, anaona haya. Saidina Ali kati na kati.
Lakini Saidina Umar alikuwa straightforward, hakuna hivi na hivi, mkate roho tu basi. Yeye upande wake ni upande wa kumaliza. Akatoa jamani, mimi kesho ndo ninaondoka sasa, nasema hivi, tukutane Ubungo saa 7 mchana baada ya chakula, mimi nitakuwa pale, nitasubiri labda saa moja nzima, kama mtu anataka kuja pale na aje. Jamaa pale kina Abu Lahabi, Abu Sufiani, Abu Jahl wakatazamana machoni. Sijui. Wakatazamana machoni. Baada ya kutazamana machoni, wakajua signal zao kwamba huyu mtu si mtu wa kuingilika. Mtu mwenye kununua ugomvi si mtu wa kuingilika. Lakini kwa nini bwana mtume alihama usiku kwa kujificha? Swala zuri sana. Jawabu ni kwamba kama bwana mtume sallam angelihama mchana kama Umar, basi ingekuwa ni fardhi kwa Waislamu wote kuhama saa ngapi? Kuhama mchana. Kwa sababu kitendo cha bwana mtume ni sheria, lakini kitendo cha Umar si sheria. Tumeelewana eh? Ehe. Swala hili tumelijibu. Swala la pili, anaweza mtu kuona kwa nini Mwenyezi Mungu akamfanya mtume ahame usiku akimbie? Kwa nini Mwenyezi Mungu asimpelekee Buraq kama alivyompelekea nabii, alivyompelekea Buraq bwana mtume akamchukua kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis mpaka mbinguni? Kwa nini ahangaike usiku, ajifiche, achomwe na miba, ahangaike miguu imuume wiki nzima njiani? Kwa nini? Jawabu zuri, swala zuri sana. Jawabu ni kwamba kwa sababu mtume anatakiwa ende katika hali za kawaida, aishi maisha ambayo nitaishi mimi, maisha ambayo utaishi wewe, ataishi mwingine, ili na wewe mambo kama yakikufika mfate mtume wako. Usio kusema kwamba lakini mtume alikuwa na miujiza. Hapana. Yakikufika shekhe, toka saa 8 usiku kimbia. Sijui naelewana, sijui. Saa 8 ya usiku fanya nini? Kimbia. Kimbia bana. Pala pa kupenya penya. Usiitie kwamba ucha Mungu, bwana we, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Sio namna hiyo bwana. Kweli tunakubali lan yusibana illa ma kataballahu lana, lakini vile kuna nini? Kuna asbabu. Kuna nini? Kwani yeye mtume si aliteremshiwa aya ya 67 katika sura Al-Maida? Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risala wallahu ya'simuka minan nas. Mtume, timiza ulichoamrishwa, na kama hujafanya utakuwa hujatimiza wajibu wako, na Mwenyezi Mungu atakukinga na watu. Jamani, makafiri si watu? Sasa kwa nini mtume hajui? Sikishaambiwa atakingwa, si angehama mchana tu? Wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakukinga na watu. Allah akasema tena katika sura nyingine, inna lanansuru rusulana, sisi tutanusuru mitume wetu. Lakini bado mtume alihama saa ngapi? Usiku. Unaambiwa Muislamu usipuuze natural causes za maisha. Chukua hadhar ya kila kitu. Chukua hadhar ya kila kitu, usipuuze natural causes. Umeona mzigo nyumbani kwako saa 7 usiku au saa 3 usiku asubuhi, kuna kigunia nyumbani kwako, nini kitu gani hichi? Mimi si mzigo wangu. Usichukue ukatia ndani. Ukitia ndani kaja mtu, bwana tuna wasiwasi mna bangi humo. Ukifungua katika kigunia kuna bangi, imekuwaje? Alikwambia nani rudie ndani kwako? Si tunaelewana sijui? Kun hadhir. Kun hadhir. Tumeelewana eh? Jambo jingine ambalo tunajifunza katika hijra ni kwamba bwana mtume baada ya kufika Madina, masahaba walikuwa wanamsikiliza kile anachokisema, utiifu kwa kiongozi. Juzi alikuja kiongozi, na mpaka sasa yupo kiongozi wa mabohora. Kiongozi wa mabohora. Ikiwa kuna kitu kimoja kikubwa ambacho tunajifunza kutokana na mabohora ni utiifu kwa kiongozi wao. Narudia tena, ikiwa kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho tunatakiwa si tujifunze kutokana na wao ni utiifu kwa nani? Kwa kiongozi wao. Leo Uislamu unaparaganyika kwa sababu watu hawathamini viongozi. Hawathamini bwana. Imamu ambaye anaswalisha anaonekana kama mtu wa kawaida tu hivi, wakati imamu huyu unamtarajia akuwasilishie swala yako mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu ndio ende peponi wewe, alafu unamdharau. Yaani wewe ni kama kumdharau dereva ambaye kakupakia, atakuulia mbalini. Sisi tunaelewana jamani? Eh? Mwadhini Imamu katika Uislamu mtu ana makamu kubwa sana. Angalia Bwana Mtume mpaka kafa hakuacha mtu mwingine kuswalisha katika kibla chake ila Sayyidina Bakar, kuoneshwa maqam na makan na manzili ya imam. Lakini leo nani anamthamini imam? Kama mtu ovyo ovyo tu, hana lolote. Kwa hivyo ikiwa tunajifunza jambo kubwa, jambo moja kubwa sana katika safari ya kiongozi wa mabohora, wallahi ni kujifundisha utii kwa kiongozi, jambo ambalo umma huu umelikosa. Ndugu zangu, naona muda umemalizika na tutakuwa na nafasi ya masuala matatu.
Jazakallahu khaira. Mada iliwasilishwa wallahi ni mada nzuri na imekuja kwa wakati, wakati ambapo tu iliko jikoni linachemka ndio mada ilipokuja. Sasa kwa kuwa muda, tuwaite watu kwanza, baada ya kuwaita tuingie katika maswali, na amesema kutakuwa na maswali matatu inshallah. Pale awali nilisema wa kullu tairin yatiru bijanahaihi, kila ndege huruka kwa ubao wake. Tulisikiza Qur'ani na kadhalika, tumemsikia Sheikh Abdallah alivyoruka katika ubao ambao umetulia katika ile reli yake ya kuhusiana na mada aliyoizungumza hapa tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, Waislamu tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtume wa mwisho mpaka siku ya Kiyama. Na kiasi gani masahaba radhiallahu anhu ajma'in walikuwa ni watiifu kuliko watu wote ambao walipita na watakaopita mpaka siku ya Kiyama. Tukiwa na yakini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa ajili ya watu wote, kwa nini katika zama zetu ambazo leo tuko nazo hakuna utiifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna utiifu hata kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naomba msaada wako.
Swala zuri, alhamdulillah. Kwanza kuna mambo mengi yanochangia kwa watu hawawatii viongozi wao. Kubwa ni kushuka kwa imani katika vifua vya waja, na haya Bwana Mtume aliyatabiri zamani sana kwamba itapokuja akhiri zaman, basi watu watasoma Qur'an lakini hawataiamini. Watasoma sana Qur'ani na watakuwa wasomaji wazuri, lakini Qur'ani itaishia katika ndimi zao. Na Mtume aliacha wasia mzito kuhusu watu kuwatii viongozi wao, lakini vile vile akasema kwamba itafika nyakati za mwisho haya yataachiana, yatakuwa hayatendeki. Mtume alisema alaikum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum 'abdun habashi, na kuhusieni muwatii na muwasikilize viongozi wenu, hata kama mtakuwa nyinyi Waarabu na atakayekuongezeni itakuwa mtu mmoja mweusi Mwafrika mweusi, abdun habashi, mtu mwenye asili ya Ethiopia mweusi kabisa, tena ni mtumwa. Lakini kama akachaguliwa kiongozi inabidi mumtii. Lakini vile vile Mtume akasema kwamba itakapofika zama za mwisho imani itashuka kwa kupotea kwa amana. Sasa mengi yanachangia kwa kutokusikiliza viongozi. Kwanza kuna sehemu yamo katika sisi waumini na kuna sehemu yamo katika wao viongozi wenyewe. Kiongozi kachaguliwa katika njia gani? Kama ni imam kachaguliwa kwa sababu tu msikiti wa baba yake, ama msikiti wa mtaani, ama msikiti ana asili nao, ama ana washabiki pale msikitini, ama kachaguliwa kwa elimu yake. Kwanza. Pili, hawa wanaongozwa vile vile ni kiasi gani wako committed katika dini. Kwa hiyo kutokuitii, kutokuifuata Qur'an na maneno ya Bwana Mtume ni matokeo ya vitendo vingi, lakini cha kubwa ni kushuka kwa imani zetu waumini. Kushuka kwa imani, kila kitu kinavurugika ulimwenguni. Wallahu a'lam.
Kum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka Sheikh anisaidie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi katika mwaka mzima ni miezi 12 tangu anaumba dunia. Na Katika mafundisho tumeona kwamba mwaka wa Kiislamu ulianza wakati wa Hijra, wakati Mtume anatoka Maka kuelekea Madina. Sasa nilikuwa nataka kujua majina ya miezi na Mungu aliposema kwamba alianza, yani idadi ya miezi ni 12 tangu anaumba dunia. Je, majina haya ya miezi ilikuwa inaitwa au inayo ilipangwa?
Jazakallahu khair.
Suala la hijra na suala la miezi ya Kiislamu ni masuala mawili tofauti. Miezi kwa hakika ilikuwepo, hata majina ya miezi ilikuwepo hata kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Bwana Mtume miezi hii ilikuwa ikijulikana na ilikuwa ikiitwa majina tofauti. Alipokuja Bwana Mtume kuna mengine ndio akaibadilisha, lakini Mwenyezi Mungu aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi, kisha Bwana Mtume akaja akaiainisha miezi hii, akaiainisha na akatoa majina ambayo mengine yalikuwa tofauti kabla, lakini mengine yaliendelea vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi, haya masuala mawili tofauti, swala la kuanza kwa tarehe ya Kiislamu na majina ya miezi tofauti. Majina ya miezi yalikuwepo hata kabla ya tarehe ya Kiislamu haijakuwepo. Tumesema tarehe ya Kiislamu wakati wa Mtume haijakuwepo, wala wakati Sayyidina Abubakar haijakuwepo, imeanza wakati wa Sayyidina Umar. Ama miezi na majina yake tangu hata kabla ya Bwana Mtume ilikuwepo, yalikuwa akiitwa majina hayo, na mengine Bwana Mtume alipokuja akabadilisha mpaka hii leo. Wallahu a'lam.